Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana kwenye Hoja Mezani. Na leo tunaongea kuhusu haki za waandishi, lakini kabla ya hapo nikukumbushe tu kidogo, kama ambavyo pia tumeona kwenye taarifa zetu mbalimbali. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakati akizungumza kwenye kongamano la maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisema kwamba vijana tujenge utamaduni wa kusoma vitabu, tuache kutumia muda mwingi na nguvu kubwa kwenye kuchati kwenye simu. Sasa hii inatukumbusha pia miongoni mwa watu ambao wamepata mafanikio makubwa ni watu ambao ukijaribu kufuatilia simulizi zao ni watu ambao walikuwa na utamaduni wa kusoma vitabu, na hii imefanya pia watu ambao wana vipaji vya uandishi kuandika vitabu mbalimbali ambavyo vinatusaidia kupata maarifa mbalimbali na kutujenga kihisia na kifikra. Sasa leo ni siku ya haki za waandishi wa fasihi duniani, na tunafahamu fasihi ladha yake jinsi ilivyo kwa watu ambao wanasoma lugha sekondari, lakini pia kwa watu ambao wanafuatilia simulizi na makundi matatu ya makubwa ya fasihi kwa maana ya riwaya, tamthilia, pamoja na vitabu vingine ama simulizi nyingine kwa maana ya ushairi. Wanafahamu pia ladha hiyo ya fasihi na kazi yake pia katika kuwajenga watu kihisia na kifikra. Leo tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na siku ya haki za waandishi wa fasihi, na hapa studioni tunaye Lilian Mbaga ambaye ni mwandishi miongoni mwa waandishi wa vitabu vya fasihi. Lil, karibu sana.
Asante sana.
Na pia tutakuwa na Richard Mabala ambaye tutapata nafasi ya kuzungumza naye akiwa kule Arusha. Nakumbuka vitabu kama vile How the Bus Driver, Mabala the Farmer na vingine.
Mabala the Farmer.
Amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye tasnia hii ya fasihi. Lakini Moses Kiando naye pia ni mwandishi wa fasihi, tutazungumza naye kwa njia ya mtandao. Vile vile uandishi haujawacha nyuma watoto eh?
Ndio.
Tunamfahamu mtoto anaitwa Juju ama Rosel Mtahaba, mtoto wa Ruge Mutahaba na Ramadhani Mketema, ambaye pia naye ni mwandishi wa vitabu.
Ndio.
Tumezungumza naye na tutafahamu katika umri wake mdogo ameweza kufanikiwa kuandika kitabu.
Ndio.
Tutazungumza naye muda si mrefu, lakini kwa sasa tuanze na wewe Lilian Mbaga.
Asante.
Sasa kabla sijaendelea zaidi, nataka utupe historia kidogo ya uandishi wako. Ulianza lini na nini kile kushawishi uingie kwenye uandishi na ulianzaje mpaka ukawa mwandishi wa vitabu?
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa jina naitwa Lilian Mbaga, kama ambavyo umenitambulisha, ni mwandishi wa riwaya na hadithi za watoto, naandikia watoto pia. Safari yangu ya uandishi ni safari ambayo
Na mojawapo unayo hapo.
Tuonyeshe. Mojawapo ninayo hapa.
Tuzo.
Hapa.
Hiyo ni tuzo hiyo.
Tuzo.
Safi sana. Mpiga picha nataka kuonyesha kidogo.
Nimeandika
Na baadaye pia utatuambia ndani ya tuzo kuna nini.
Baadaye
Sawa.
Baada ya story.
kutupa hiyo.
Sawa.
Hiyo ndo tuzo hiyo. Kuna waandishi kama watano hivi ambao wameshiriki kukiandika.
Watano. Ndio.
Kuna
Lilian Mbaga mwenyewe.
Lakini kuna mwingine hapo ni
Fadhi Mtanga.
Alafu kuna Maundu Mwingizi
na Raula Pieti.
Na Hussein Tua. Hussein Tua mashuhuri kweli kweli huyo.
Ndio.
Haya bwana. Hiyo ndo tuzo.
Naam, tuendelee pale ulipokuwa unatuambia.
Kwa hiyo kwenye vitabu vya riwaya nimeandika vitabu vitatu. Nimeandika Tabasamu la Uchungu ambacho nilikitoa 2014. Nikaandika Hati Nafsi ambacho kilitoka 2018, lakini pia kitabu hichi cha Tuzo ambacho tumeshirikiana kuandika waandishi watano. Lakini pia mimi ni mwanachama wa Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye Dira Tanzania.
Wow.
Ndio.
Ulianzia wapi kutamani kuandika?
Kwa kweli nilianza muda mrefu sana, tangu nikiwa shule ya msingi. Nilianza kupenda kuandika kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa yana vitabu. Ndio, na kuna baadhi ya waandishi ambao walinisukuma mimi kuweza kupenda kusoma kitabu. Ndio.
Sawa sawa. Na 2014 wakati unaandika kitabu chako cha kwanza Ulikuwa katika ulikuwa shuleni bado unasoma ama ulikuwa tayari umemaliza masomo yako?
Ndio. Nilikuwa bado nasoma na nilikuwa mwaka wangu wa mwisho chuo kikuu Tumaini Iringa.
Okay. Sawa sawa.
Tuna William Himu. William amefika tayari eh? Basi naona anakaa tayari pale, tutakuwa naye hapa muda si mrefu, tutazungumza naye zaidi. Lakini sasa Hilda aliomba utupe sasa kidogo yanayopatikana kwenye kitabu ambacho tumekuja nacho.
Tuzo ni kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi watano na ni kitabu ambacho kimeangazia rushwa ya ngono vyuoni. Na tuliamua kuandika kitabu hiki kwa sababu matukio mengi yamekuwa hayawezi kusemwa kwa maneno ya kawaida. Tunashindwa kufikisha ujumbe kwa hadhira kwa sababu ya kuhofia fulani na fulani. Kwa hiyo Tuzo kimeweza kuisemea jamii na wale wote ambao wanapitia katika haya.
Ndio.
Kwa hiyo kinamhusu mdada Eva ambaye alitakwa kingono na mwalimu wake na baada ya kukatakataa akaweza kuingia kwenye mtego na kutoka sasa ikawa kazi. Na siku zote inapotokea tukio kama hilo, ambaye anakuwa anahukumiwa ni yule ambaye ametakwa kingono, sio yule ambaye ametaka kingono, na kuaminika inakuwa kazi.
Naam, asante sana Lilian kwa muhtasari huo.
Sawa sawa. Sasa waandishi tunao kadhaa hapa. William Himu na tayari ameshafika. Willy, karibu sana. Karibu, karibu.
Karibu sana.
Karibu sana William.
Asante sana.
Kitu patia nafasi kidogo hapo. Na yeye naona amekuja na kopi zake kadhaa hapa.
Naam, za kutosha
So mwandishi lazima atembee na kitabu.
Hatari kweli kweli.
ofisi.
William, karibu sana.
Karibu.
Habari zako unakotoka?
Asante sana, nashukuru sana, ni mzima, Mungu anasaidia.
Ndio, ndio. Na kwa faida ambao labda ndo wanakuona mara ya kwanza, tupe kidogo historia yako na historia yako pia ya uandishi.
Mwandishi William Himu ni mwandishi wa kazi za fasihi za Kiswahili ambaye ameandika vitabu 6, 7 mpaka sasa hivi. Kitabu cha kwanza ikiwa ni Chanzo ni Wewe, cha pili Wakilia Tutacheka, cha
Ndio. Ndio.
Na ambapo tunacho hapa.
tatu ni Usasa Usasambu, cha nne ni Njia Imepatikana, na kuna baadhi ya waitafuta njia,
Hiyo njia imepatikana, hebu nione.
Hapa kuna Wakili Tutacheka,
Watu watafuta njia.
Wakilia Tutacheka katika jamii za
Wakilia Tutacheka.
Hii naona ni tamthilia eh?
hiyo tamthilia, na nimebobea zaidi katika tamthilia.
Hata hii ni tamthilia pia.
Nadhani nilifika mara ya kwanza ya pili nikiwa na kitabu changu cha Chanzo ni Wewe na Usasa Usasambu, lakini vimeongezeka viwili vitatu.
Ndio.
Kwa hiyo ni hatua kwangu mimi.
Hongera sana.
Asante sana.
Na ulianza lini sasa kupenda hii na ulipitia njia gani mpaka kuweza kuipata njia kama ulivyoandika hapa, njia
Uandishi.
Njia imepatikana.
imepatikana?
Katika kazi za uandishi naweza nikasema ni kazi za kibunifu. Kazi za kibunifu ni vipawa ambavyo si watu wote wanapewa. Kila mtu anapewa vipawa vya aina yake. Kwa hiyo sisi tunavyopewa vipawa kama hivi na tukiona tunaweza kufanya jambo, tunajikuta tunakuwa na furaha zaidi tukiandika kuliko kufanya jambo lingine lolote. Na ndio maana jamii unakuta watu ambao wanatujua sisi, ukiwauliza vipi nyie kuandika, mimi maneno 300 400 nitaweza kuyaandika wapi? Hauandiki kwa siku moja, hauandiki kwa mara moja.
Nayatoa wapi?
Kwa hiyo unakuta ni process. Ukiangalia ndugu yangu hapa, ukimuuliza kitabu chako kina miaka mingapi, kimechukua miaka mingapi mpaka kukitoa, ni muda mrefu. Mtu anakaa mpaka miaka 3 4 kuandika kitabu kimoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inatufanya sisi tujiheshimishe kwenye jamii.
Kwa mfano kitabu chako cha kwanza kilichukua muda gani mpaka kuja kutoka?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Na Lilian ametueleza kuwa hicho tuzo mmeshiriki waandishi watano.
Ndiyo.
Hivi inakuwaje? Kitabu kinakuwa kimoja alafu waandishi watano wana mawazo kila mmoja tofauti.
Yeah.
Mnaunganishaje hayo mawazo kufanya kitabu kimoja?
Kwanza historia ya Tuzo ni ya kipekee kabisa. Tuzo ilianza kama challenge ambayo ilianzia mtandaoni.
Ndio.
Mwandishi wa kwanza akaweka sehemu yake ya kwanza, wa pili akaja akaweka sehemu ya pili, wa tatu akaweka sehemu ya tatu bila kupoteza ile flow. Na tuliweza kuunganisha mawazo yetu kwa sababu hii kazi ni ya kibunifu na ubunifu ni msukumo binafsi wa mwandishi kama alivyosema kaka yangu hapa.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza aliandika mwandishi mwingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unakuja unaisoma, alafu unaendelea kuandika.
Alafu unaendelea kuandika kwa sababu ni ya kibunifu.
Sehemu ya pili. Naam.
Hatari kweli. Nikimwangalia hapa Himu. Himu bwana, yeye amesoma Babati na baadaye Mwanga, amezaliwa Babati na baadaye amesoma Mwanga, Kilimanjaro, baadaye amesoma Chuo Kikuu cha Dodoma, shahada ya sanaa, jiografia na elimu ya mazingira.
Elimu ya mazingira.
Lakini leo nipo katika masuala ya Kiswahili.
Lakini leo nipo katika masuala ya fasihi ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Wanasema inakuchukua nini ama inakuhitaji uwe na nini ili uweze kuwa mwandishi wa fasihi? Kwa sababu wewe labda tungesema labda ni elimu yako, labda umesomea mambo ya fasihi, hujafanya masomo yako katika eneo hilo.
Hii ni talanta. Kipaji. Kipaji Shaaban Robert ni ndo tunamuita ndo kioo chetu sisi waandishi. Tukiulizana Shaaban Robert level yake ya elimu ilikuwa ni degree, diploma, certificate, unaweza kukuta hajafika kote.
Ndio.
Lakini mashairi yake yanapasua vichwa maprofesa. Maana yangu ni nini kusema hivyo? Kwamba kazi za uandishi wa kibunifu kama hivi ni kazi ya sanaa.
Ndio.
Ni kipaji ambacho hakihitaji level kubwa sana ya elimu ili uweze kuandika. Unaweza ukaandika ukiwa na level ya darasa la 7 na ukaandika vitu vizuri, kwa sababu ni nini? Ni sanaa, sio mambo ya kitaaluma.
Labda swali langu lingekuwa ni zipi sifa za mwandishi mzuri?
Sifa za mwandishi mzuri. Sifa za mwandishi mzuri zitajirudia kila siku. Lazima ujue kusoma kazi za wenzako waliotutangulia. Mimi nisingeweza kuandika masuala ya watoto wa mitaani bila kujua walioandika watoto wa mitaani waliandikaje na wakafanyaje mpaka wakafika hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ukisoma kazi za waandishi wengine itakufanya wewe ujue uwe mwandishi mzuri zaidi.
Ndio.
Lakini cha pili ni kuijua dunia yako na jamii yako. Huwezi kuwa mwandishi afu ukawa mwepesi sana. Sasa hivi ukiulizwa mambo yanayoendelea duniani hujui. Mtu ukimuuliza habari za Ukraine, mimi sijasikia hata mwezi mzima, mimi nimeachana naye. Corona ilikuwaje hajui. Yaani vitu vya ambavyo vinaikumba jamii kwa wakati ule, mambo ya kijamii hataki kujishughulisha nayo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiwa mchunguzi, mtafiti, mtu wa kudodosa mambo ya jamii, lazima utakusukuma wewe kufanya jambo, aidha kuandika au kuzungumza. Kwa hiyo sisi tumejikuta tumeangukia kwenye kuandika. Kama alivyosema kitabu chake kinazungumzia athari za rushwa ya ngono vyuoni. Lakini rushwa ya ngono vyuoni haijaandikwa, iliandikwa. Yeye amekuja kuiandika na wengine wataandika. Kwa hiyo sisi kama sisi msukumo wetu mkubwa ni kuandika. Tusipoandika sisi, watakuja watu wengine wataandika. Kwa hiyo bora nini?
Ndio, ndio.
Bora tuandike.
Sawa sawa, umemtaja hapo Shaaban Robert, na nikukumbushe tu kwamba kama nilivyokuahidi nitakutajia baadhi tu ya waandishi ambao kazi zao ziliweka msisimko mkubwa sana kwa wasomaji na mpaka hii leo ni kazi ambazo zinakumbukwa na haziishi kwenye midomo ya wengi, na pale ambapo msimamizi wa matangazo haya Kwaji Masatu atakapokuwa tayari ataniambia sasa nianze kukutajia hao manguli, lakini pia wapo ambao pia hivi sasa wanafanya kazi kubwa ya kuandika vitabu mbalimbali na wengine ni hao ambao tuko nao hapa. Nimekuambia kwamba tutakuwa na Richard Mabala ambaye yeye atakuwa kule Arusha, lakini pia waandishi wengine kadhaa ambao tutakuwa nao kuzungumza nao kuhusiana na haki za uandishi. Na kama tulivyokubaliana, unajua wakati tunaanza mwaka tulikubaliana na watazamaji wetu kwamba kila mtu asome vitabu, afu mwisho wa mwaka ukifika kila mtu atachagua kitabu kimoja afu atupe brief kwamba hicho kitabu kinahusu nini. Na hii ni challenge ambayo tutaendelea kukukumbusha wewe mtazamaji ili mambo yaweze kukaa vizuri na tuweze kuwa na utamaduni wa kujisomea. Turudi sasa kwenye haki za waandishi. Ukiandika unatarajia kupata nini kwa mfano, Lilian?
Kwanza tunavyozungumzia haki, hatuwezi kuzungumzia haki bila wajibu. Lazima kuwe kuna wajibu ndipo ziweze kupatikana haki. Kwa hiyo kwa wajibu wa mwandishi ni kuweza kuandika na kuburudisha. Huo ni wajibu wa kimaadili. Kwa sababu mwandishi anapoandika kazi yake anaandika kwa madhumuni ya mtu mmoja. Ameandika mwandishi mmoja na kwa ajili ya mtu mmoja. Kuna mwingine anasoma kitabu kwa wakati huu akiwa hospitali. Kuna mwingine anasoma kitabu kile akiwa anapitia changamoto mbalimbali za maisha, akiwa na huzuni. Kwa hiyo kwanza lazima kuwe kuna wajibu. Lakini pia wajibu mwingine wa mwandishi ni kuweza kuelimisha jamii na kuweza kutoandika vile vitu ambavyo vitaweza kuichonganisha jamii kwa kuandika vitu chonganishi. Lakini tunapokuja kuzungumzia haki, tuna haki zile kama mwandishi, lakini pia kuna haki zile ambazo za kisera. Sasa tunakuja tunazungumzia serikali. Na kwa upande wa serikali, mwandishi kama mwandishi ana haki ya kuweza kusajiliwa kazi zake. Kuna COSOTA, Kuna kutafuta ISBN ambapo unaweza ukaenda pale maktaba na ukalipia kiasi fulani cha fedha ukapata. Alafu kuna BASATA, na tumekuwa kama tukisaulika vile na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Fasihi ni utanzu wa sanaa, lakini mwandishi hachukuliwi kama ni msanii. Hata ukisikia siku ya msanii hauwezi ukakuta mwandishi, ni wanamuziki, wacheza filamu. Lakini cha ajabu filamu hizo hizo ndizo ambazo nyingine zimetoka kutoka kwenye nini? Fasihi andishi. Lakini kuna haki nyingi sana. Haki nyingine kama ulivyosema hapo, labda kuposti vitabu na kuweza kuelezea. Sisi chama chetu, baadhi ya waandishi wenzetu, na mimi pia huwa nafanya hivyo, hatusubiri mpaka mwisho wa mwaka.
Ndiyo.
Nimesoma kitabu cha tuzo, nimekipenda, nitaelezea maudhui yake kwa hadhira, kwa wasomaji wangu, ili kuweza kujenga jukwaa la wasomaji. Lakini kwa mfano Obama, yeye akisoma kila mwisho wa mwaka anaweka orodha yake ya vitabu, anaibandika pale
Alivyosoma.
Alivyosoma.
alivyosoma. Ile inasaidia kuweza kumuinua mwandishi kiuchumi, lakini pia wale bookseller vitabu kule, wauzaji wa vitabu vinakuwa kule vinaisha kabisa.
Wauzaji wa vitabu.
Sasa patia picha rais wetu
Kwa sababu kuna ambao wanatamani wasome vitabu ambavyo Obama amesoma.
ambazo amesoma, kwa sababu tunamuona ni mtu ambaye ana mafanikio, kwa hiyo unamvutia, nikisoma nitakuwa na uelewa fulani, kama hivi vitabu ameviweka hapa kwa ngazi yake, ina maana huyu mtu wa kuaminika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema kiongozi wetu mmoja labda afanye kitu kama hicho. Labda
Zitto Kabwe amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa.
na mimi namfahamu huyo Zitto, lakini kwa wengine sijaona. Naweza kurekebishwa kama watakuwepo. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Samia Suluhu, akaweka labda kitabu chake ambacho amesoma, mimi nimesoma tuzo, au akakishika tu mkononi, itakuwaje?
Lazima watu wakakisome.
Kwa hiyo haki ziko nyingi, labda naweza nikaishia hapo kwa sasa.
Naam. Labda kwa upande tusikize pia kwa upande wa Willy.
Himu.
Kwenye haki tuzungumzie haki miliki. Tuna yule ni msimamizi wetu, tunapozungumzia COSOTA, tunazungumzia waliowataja kina BAKITA kina nani, ni walinzi wetu. Wao wanatulinda sisi na kazi zetu, lakini kibaya zaidi sisi walinzi hatuwatambui wao, na wale wanaotulinda hawatutambui. Hawatutambui kivipi? Mtu anaandika kazi yake ipo Shinyanga, COSOTA ipo Dar es Salaam.
Ndio.
Kabla hata ya kumjua COSOTA hajui kazi yake ataenda kuichapa wapi. Lakini hii inatusababisha sisi tujione kwamba tumekuwa wanyonge, hatujui kazi tukishaandika tuipeleke wapi, lakini hatumjui anayetulindia kazi yetu iko wapi. Lakini na yule anayetulindia kazi yetu hajihusishi na matukio ambayo sisi tunayafanya. Ilitakiwa kila kwenye uzinduzi, kwenye matukio ya Kiswahili na yeye awepo. Kwa hiyo hii inatufanya sisi tunaolindwa tusijijue kwamba tunalindwa na nani, na yule anayetulinda asijue anawalinda kina nani. Na jamii pia, sasa tatizo lake limekuja hapo. Jamii inaiba kazi zetu, lakini haijui pia kama kuna mlinzi. Kwa hiyo hii inatuathiri sisi, inaathiri na tasnia nzima ya kazi ya uandishi wa kazi za fasihi. Na ndio maana unakuta mimi kazi yangu nilishauziwa Kariakoo.
Ni kwa vipi jamii inaiba?
Ngoja kwanza.
Utupe ufafanuzi na ndio kuja hapo.
Ya Kariakoo.
Nimeuziwa kazi yangu Kariakoo.
Ilikuwaje?
Nimefika dukani, mama amepita, anauza vitabu, ananiuzia kazi yangu.
Akakuuzia.
Chanzo ni wewe kipindi hicho. Ndo na kitabu kimoja tunahangaika. Bado unakuta mtu anakuja anakiuza mtaani.
Kwa maana ya kwamba mtu sasa anaenda anatoa chapa.
Anatoa chapa, anavisambaza bila wewe mwandishi kujua.
Idhini yako.
Labda naomba kuongezea kwa hapo.
Sasa na
Alafu utatuambia pia sijui
Jamani,
Ulifanyaje? Ulinunua au ilikuwaje?
ulifanyaje.
yaani umeenda Kariakoo unakuta kitabu chako.
process na
Unapozungumzia swala la uharamia wa vitabu unazungumzia kitu kipana sana, na kuna watu hapo, kuna kikundi cha watu fulani ambacho kwa kinahusika katika hicho, na uharamia huu unakuwa unatokea kwa sababu mbalimbali.
Ndio, ndio.
Kwanza unaweza ukatokea kwa printer na unaweza ukatokea kwa mchapishaji ambaye ni nani? Ni publisher. Kwa hiyo sasa, kutokana na gharama za kwenda kwa publisher, gharama ambazo anazisema yeye kwamba ni kubwa, na sababu nyingine zilizo nje ya uwezo wake kutopokea kazi za kifasihi kuweza kuchapia kitabu, ndipo Lilian Mbaga anaamua kwenda Kariakoo mwenyewe kwenda kuprinti samahani, Kwenda kuprint, asante. Kwenda kuprint kitabu chake. Na akienda kuprint kitabu chake, Kariakoo ni kubwa sana. Kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali. Kwa hiyo atatoa nakala zaidi. Na kama unafikiri kwamba utakuwa salama kwa publisher, basi hauko salama. Publisher atakwambia ametoa nakala 500, kumbe katoa nakala 1000. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuwadhibiti watu kama hao. Nadhani inakuja sasa kwenye swala la kimaadili, tusimkandamize wala kumuumiza huyu mwandishi. Mimi kuna kitabu kimoja nilikuwa nimekiona kimeandikwa na mwandishi mmoja, nilikuwa nakitafuta. Ni kitabu kilikuwa kinauzwa shilingi 15,000. Lakini nimefika Kariakoo pap nikakikuta kwenye meza kinauzwa shilingi ngapi? Shilingi 7,000. Kwa kweli sikununua na nikampigia simu mwenyewe, nimekuta kitabu chako hapa Kinauzwa.
kinauzwa bei fulani.
Akasema basi ngoja niwapigie simu wale. Kwa hiyo mrejesho aliokuja kunirudishia, kwa sababu ibidi nifuatilie, kwa sababu ni kitu ambacho kinanihusu moja kwa moja, ni kwamba huenda wale wafanyakazi wa pale hawakufanya uaminifu. Waliamua kutoa nakala za zaidi na kwenda, yes, Na sio vitabu hivyo tu, kuna vitabu mpaka vya kina au waandishi wa zamani Elvis Musiba, viko nakala nyingi sana zinauzwa.
na kwenda kuziuza.
Wewe lile ni mwaminifu, lakini sio wote wanakuwa hivyo.
Sawa sawa. Tuzungumze sasa na Richard S. Mabala, mwandishi wa fasihi, nguli huyu wa fasihi na vitabu vyake kama vile Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver, miongoni mwa vitabu maarufu kweli kweli, na hasa kwa sisi ambao pia tumesoma lugha sekondari tumevisoma hivyo na tumejibia mtihani, na huyu ameweka nguvu kubwa sana kwenye fasihi ya Tanzania. Tunazungumza naye akiwa mkoani Arusha. Richard Mabala, habari za Arusha na karibu sana.
Nashukuru sana, mnanisikia?
Tunakusikia vizuri kabisa na tunakuona. Naona uko njiani.
Hello, mnanisikia?
Tunakusikia vizuri Rich. Karibu sana.
Asante sana. Samahani, niko kwenye shuttle ya kwenda uwanja wa ndege.
Aha, haina shida.
Kwanza napenda kuunga mkono sana walichosema walionitangulia.
Ndio.
Nafurahi kwamba mnaona kwamba kitabu changu cha Mabala the Farmer ni maarufu, lakini imekuwa maarufu kwa uharamia.
Hapo tuanzie hapo hapo. Imekuwa maarufu kwa uharamia. Inaonekana waandishi
Ukienda karibu shule yoyote utakuta kwamba vitabu vilivyopo sio vya mchapishaji wangu.
ndio
Mpaka nimehamia kwa mchapishaji mwingine ambaye ameamua kushusha bei mpaka waharamia waone kwamba wameharamiwa na wao wanashindwa kupata faida.
Sasa
hiyo ndio hali ya uchapishaji, na hakuna ulinzi kwa sababu mchapishaji wangu alimtangulia, kuna jamaa alichapa maelfu ya Mabala the Farmer. Na alipelekwa mahakamani, akapigwa faini ya malaki tu. Alafu alisema narudishiwi vile vitabu kwa sababu amevifanyia kazi. Kwa ina maana kwamba aliweza kwenda kuuza vile vile. Kwa hiyo ingawa kuna sheria ya hakimiliki, sioni kwamba inafanya kazi kwa waandishi. Na waandishi hawana sasa, badala ya BASATA na BAKITA kutusimamia kichwani na kutudhibiti, wangekuwa wanatutetea, wangekuwa wanachukua hizi kesi na kuzipeleka mbele ili waandishi nao wapate kulindwa. Kwa sababu mwandishi peke yake hawezi kushindana na hao ambao wanaiba vitabu na mwandishi hana uwezo. Lakini pili, waandishi vile vile tunapaswa kuungana.
ndio
Zamani kulikuwa na umoja wa waandishi wa vitabu Tanzania wa vita, ambayo baadaye mbaya imegorora hadi sijui kwa ICU amepelekwa mochari. Lakini waandishi wanakutana sana mwezi wa 6 kujaribu kufufua au kuanza upya kuwa na umoja wetu, kwa sababu na sisi vile vile tunapaswa kuteteana sisi kwa sisi. Na siku sana kundi la uandishi
Ndio.
Kwa sababu wao wanajengana, wanasaidiana, wanawezeshana kuchapa vitabu wenyewe. Ambaye naona hiyo ni mfano mzuri sana ambao waandishi wengine tunapaswa kuiga na tuungane kwa ukubwa zaidi.
Naam. Richard, kutokana na ugumu uliopo katika kutambua watu ambao wanafanya uharamia wa vitabu, Unadhani utaratibu gani uweze kuwekwa sasa ili kuweza kuwatambua hawa watu ambao wanafanya hivyo na kuweza kuwachukulia hatua?
Kwanza sidhani kama ni vigumu kuwatambua. Shida ni kuchukua hatua. Kwa mfano, huyu mchapishaji wangu wa sasa ambaye tulikubaliana ashushe bei ya kitabu, anawajua wote. Baada ya kushusha bei aliwafuata sema, jamani, hii ndio toleo jipya, nirudishie zile za kiharamia, alafu chukua hizi, lakini nikiona mnaendelea kuharamia mimi nitachukua hatua. Na ona kwa kiasi fulani wametii. Kwa hiyo wanajulikana, lakini wana nguvu kuliko mwandishi. Na hasa kama mwandishi anaamua kujichapisha mwenyewe, eh? Na wachapishaji waliobaki ni wachache sana, kwa sababu wao nao wanapata shida, kwa sababu chanzo kikuu cha faida yao ilikuwa kutengeneza vitabu vya kiada. Sasa hiyo imechukuliwa na serikali kwa sababu zao. Lakini kimsingi mi najua wachapishaji wawili au watatu ambao hawapo tena. Na hata wale waliopo kuchapisha riwaya au hasa ushahidi kwa mfano sio rahisi, kwa sababu walikuwa wanategemea faida ya vitabu vya kiada ili kuweza kusubsidize hivi vitabu ambavyo vinawezekana havitauzwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani biashara ya vitabu kwa ujumla inahitaji kuangalia upya, na mimi namshukuru waziri wa elimu, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kwa sababu yeye alisema juzi kwamba anayemnyima mtoto kitabu ni uhalifu.
Sasa Sawa sawa.
Na nakubaliana naye, kwa hiyo inategemea kwamba tukianza umoja wetu, wizara ikianza kuangalia kwa makini swala zima la waandishi na uchapishaji, haki zetu kama waandishi zitaanza kutiliwa maanani zaidi.
Sawa. Sawa sawa. Mzee Mabala, mimi kama mwandishi sasa, mimi kama msomaji najuaje kwamba hiki ndio kitabu ambacho kimechapishwa na yule mchapishaji ambaye ndio mwenyewe? Na nyie kama waandishi pia na jukwaa lenu mnafanya nini kuwaelimisha wasomaji ili waweze kutambua hiki ndio chenyewe na hiki sio chenyewe? Kwa sababu wakati mwingine msomaji yeye hajui ni kipi ambacho kimechapishwa na mchapishaji anayehusika na kipi ambacho kimefanyiwa uharamia.
Ni swali zuri. Lakini kwa kweli mara nyingi ni rahisi sana. Utaona kwamba uzuri wa karatasi umepungua. Utaona kabisa kwamba hiyo ni photocopy. Mara nyingine na mimi nacheka, yaani jamaa ana photocopy kitabu kizima alafu anatengeneza jalada jipya ili ionekane kwamba ni sahihi, lakini anafanya hata makosa ya tahajia ya mwandishi. Kwa hiyo Mabala waliandika Mabara nadhani. Kwa hiyo ukiangalia uzuri wa kitabu utajua kwamba hiyo imeharamiwa. Lakini hapo ndio ni shida kwa wachapishaji, kwa sababu kama kwa mfano kuna wakati fulani mchapishaji wangu alikuwa wa zamani alikuwa hatoi vitabu, kwa hiyo na shughuli zilihitaji vitabu, kwa hiyo ikaacha pengo ambayo waharamia wakachukua hiyo nafasi vizuri sana kujaza pengo. Kitu kingine ambacho ningependa kugusia vile, mwandishi anaandika ili asomwe. Na ni vigumu sana kama kitabu hakijaingia kwenye mitaala, ni vigumu sana mwandishi ajulikane ili aweze kusomwa. Mimi nimeshaandika riwaya mbili, vitabu vya watoto sijui vingapi,
Ndio.
Na kitabu kipya cha Mabala ni internet, lakini mi nafahamika tu kama mwandishi wa Mabala Fama kwa sababu viko kwenye mitaala. Na ukienda kwenye maduka ya vitabu wanaweka vitabu vya nje tu dirishani kwenye kioo. Sema kwa nini usiweke vitabu vya Kitanzania kwenye kioo ili vionekane watu wavutiwa kusoma? Sema oh, hawajulikani. Sema watajulikanaje kama wewe huweki hapa mbele? Kwa nini usiwe na uzalendo kuweka angalau vitabu vichache kwenye kioo ili badala ya sijui how to become a millionaire, sijui vitabu vya ajabu ajabu vya waweke vitabu nani?
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Pawe na kitu fulani ya kupromote vyetu, kwa sababu viko vingi.
Sawa sawa, Tumekuelewa hapo mzee Mabala, shikilia hapo hapo kwanza. Tutarejea kwako muda si mrefu. Kwa sasa tupate Tutarejea kwako muda si mrefu.
Haya, poa.
Kwa sasa tupate habari alafu lakini bila shaka tukuache tu endelee na majukumu yako. Asante sana, tumepata mengi kutoka kwako. Kwa sasa tupate habari alafu kisha tutaendelea hapa mjadala huu wa kuzungumzia haki za waandishi, ikiwa leo ni siku maalum kwa ajili ya hilo.